Na mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki kusambaza zile video ambazo zinaonyesha wakiwa huko Dubai wakiwa na have fun, wakiwa na enjoy maisha, basi moja kwa moja unafahamu kabisa kwamba kumekuwepo na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiibuka kadri ya muda unavyozidi kwenda, lakini wadau nao pia wamekuwa na ya kwao ya kuyazungumza kuhusiana na hii issue. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwa kuna zile habari ambazo inasemekana kwamba Aziz Ki alikuwa ana mtoto na mwanadada mwingine hapa hapa Tanzania, ambapo inasemekana kwamba sasa hivi Aziz Ki ame move on na yule dada yuko na mtoto wake, lakini huku Azizi ameamua kumuoa Hamisa Mobetto. Umeona kuna hivyo vitu ambavyo vimekuwa vimesambaa huko mitandaoni, inasemekana kwamba huyo dada anaitwa Lilian na hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Sasa basi, baada ya hizo habari zote kutrend, yule dada kuna interview zake zimeresurface huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha akiwa anaulizwa swali kuhusiana na hiyo issue ya Aziz Ki kumuoa Hamisa Mobetto, akasema kwamba hatamani hicho kitu kitokee, lakini ndio hivyo sasa hivi ameshatokea. Lakini ukiachana na hilo, pia kuna yule ex boyfriend wa Hamisa Mobetto naye aliposti katika Insta story, kuna posti fulani hivi aliiweka ambayo tumeizungumzia katika video zilizopita kwamba mambo ya namna gani vipi, kwamba kama vile anateseka. Nadhani unaelewa kwamba hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho tume notice bwana ni kwamba kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake. Wengine wakisema kwamba Hamisa Mobetto anaangalia wanaume ambao wenye pesa, haangalii kitu kingine chochote zaidi ya pesa. Hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wamekuwa wakivizungumza. Sasa huyu hapa ni mdau mwingine, huyu anafahamika kwa jina la Mr. Tonge Nyama, ambapo kuna video zake na yeye pia zimeenda viral huko mitandaoni. Ukipita Instagram katika page mbalimbali utakutana na hizo video za huyu jamaa ambaye anaitwa Mr. Tonge Nyama. Yeye ametoa maoni yake kuhusiana na ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Kwa upande wake yeye amesema kwamba ndoa ya Mobetto na Aziz Ki kitaalamu haitadumu. Anasema kwamba Hamisa anamtumia Aziz Ki tu ili kupitisha mambo yake, hivyo basi ndoa haitofanikiwa kudumu. Nataka hapo msikilize alichokuwa anakizungumza yeye mwenyewe, then tuendelee.
Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, nimekuita mara tatu mdogo wangu. Achana na Hamisa Mobetto, achana na Hamisa Mobetto. Takuja kunishukuru mimi baadaye. Wanawake wa kibongo sisi tunawajua, wanataka trending, followers, viewers, basi ili wapate madili tu basi. Aziz Ki hapo unatumiwa. Kama watu wameshindwa kukushauri, mimi nakupa hiyo, wewe mdogo wangu, naumia. Achana na Hamisa Mobetto, achana naye kabisa, achana naye. Hata hiyo ndoa hiyo, hiyo ndoa hiyo, hiyo ndoa hiyo kama itafanyika pia ikitoboa mwaka, nipo hapa mimi. Yanga mnapoteza mchezaji, Yanga mnapoteza mchezaji, msije mkasema tukusema. Mimi nime Aziz Ki nimesema na nipo hapa. Mmeshindwa kumshauri Aziz Ki, mmeshindwa kumshauri Aziz Ki. Tutaona tupo hapa. Kashindwa Simba la Masimba Dangote. Angalia tu wewe, pambana Yanga isishuke daraja. Nakwambia mashabiki hatukuachi, tunaishi na wewe, nakwambia. Nimesema na nipo hapa.
Yeah, so hayo ndio maneno ya Tonge Nyama kuhusiana na hiyo situation, na kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa hii page wameandika, then kuna wadau hapa wamekuja wameweka maoni yao. Wanasema kwamba bwana, sasa achana na Hamisa Mobetto, wewe utampa anachopewa na Hamisa? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba imekuwaje huyu anaingilia mahusiano ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto wakati hawa ni wapenzi. Na kama watu ni wapenzi bwana, huwezi jua wameridhiana vipi, wanapendeana nini na vitu vingine kama hivyo, mpaka kupelekea wakaamua kufanya maamuzi hayo. Sasa je, kuna mtu hapa amekuja kumuuliza, je, utampa anachopewa na Hamisa mpaka unashauri kwamba aachane na Hamisa? Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, nyie ndio wachawi wenyewe wa maisha ya watu. Wanasema kwamba bwana, nilitaka kushangaa Bichwa kama hilo alafu awe na akili kweli? Kwa mtu bwana, mbona kama mgonjwa amekimbia milembe? Kwa sababu bwana, toka hapa bwana, unatafuta kiki tu na pua yako hiyo kama sketi ya solo. Watu wamekuja kumchamba kweli kweli huyu jamaa. Kwa sababu bwana anataka yeye ndo aolewe, mbona hatumuelewi? Kwa sababu bwana huyu mwananchi huyu ana matatizo gani? Kwa sababu bwana sura kama kalio la Osama. Kwa sababu bwana Aziz Ki anatumika, Hamisa Mobetto anataka kutrend na kama tena anataka kutrend tena kama zamani. Haya, kwa mtu kwamba bwana anataka akudinye wewe, kuna mtu ameuliza hivyo au? Haya, kwa mtu kwamba jamani, kiukweli watu acheni kumwandama huyu dada wa watu, asipendwe hata kidogo. Maneno ni kibao, mlitaka amtumie nani sasa? Kwa Diamond, oh, anataka mali zake. Kwa then sasa hivi tena mmeibuka tena na mengine. Binadamu, hebu mwacheni mtu aishi maisha yake. Kuwa superstar imekuwa ni shida, kila mtu anataka kuchangia maoni katika maisha ya huyu bidada. Kwa mtu kwamba bwana, wanaume tumebaki wachache, unawaonea inakuwaje wewe mwanaume unamuonea wivu mwanamke? Kwa mtu kwamba bwana, mtu ame Aha. Haya, tuishie hapo. Kuna comment hapa kidogo haina maadili. Kuna mtu bwana, mtoto wa kiume unamuonea wivu mtoto wa kike. Da, hii ni hatari sana, wanaume tunazidi kupungua. Kwa mtu kwamba alichokizungumza huyu jamani kweli kabisa kaka. Kwa sababu bwana, tulieni hivyo hivyo, kila mtu atatumiwa kwa wakati wake. Watu wana wivu jamani. Haya, kwa mtu sababu bwana, acheni wivu. Watu huwa wanabadilika. Kwa hiyo acheni mtu aishi maisha yake. Mnachokifanya hapa na kuzungumza ni wivu tu. Kwa sababu kwamba huyu jamaa domo lake kama bakuli ya maharage, hebu nenda kaolewe wewe sasa, na wewe mnafiki mmoja, na wala haupendezi kuwa mnafiki. Cha kubanga mkubwa, mpelekee mdogo wako sasa akaolewe kama wewe umeona ni dili. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So huyu jamaa kuishia hapo. Kuna video nyingine tena ya huyu Mr. Tonge Nyama akiwa anaelezea kuhusiana na sakata la wasanii ambao hawajui kuimba. Hebu na hii nayo pia ni very interesting video, hebu isikilize hapa.
Top 10 ya wasanii wasiojua kuimba, namba 10 inashikiliwa na Ndalo. Namba 9 inashikiliwa na Shilole. Namba 8 inashikiliwa na Gigy Money. Na namba 7 inashikiliwa na Amber Lulu. Na namba 6 inashikiliwa na Amber Rutty. Namba 5 inashikiliwa na Mwijaku. Namba 4 inashikiliwa na Stan Bakora. Namba 3 inashikiliwa na Hamisa Mobetto. Namba 2 inashikiliwa na Tajiri Chui. Namba 1 inashikiliwa na Rose Ndauka.